Njia ambayo tunaichukua sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunatoa tahadhari. Wananchi waelimishwe wasikusanyike. Tumefunga shule zote na ninyi mnafahamu. Watoto wako majumbani, lakini wanaweza wakawa majumbani wakaenda tena kukusanyika kwa sababu wanapendana, wanataka kucheza. Wakaenda kukusanyana, wakaanza kucheza pamoja. Hapo tutakuwa hatujasaidia. Maana yake tutakuwa tumehamisha tatizo lisianzie shuleni, sasa tunalihamisha lianzie nyumbani. Kwa hiyo kila mtu na mtoto wake amzuie asiende mbali, asiende kuchangamana na watoto wengi, kwa sababu mtoto hajui kujikinga. Dalili mtaambiwa, watu wetu wa afya wameshaleta vifaa, wataendelea kutoa elimu. Lakini kitu cha kwanza ni joto la mwili. Likishakuwa kubwa, basi lazima wakupumzishe ili waangalie kama una tatizo hilo. Na ndio maana sisi kwa sababu tuko mpakani tumeandaa eneo hili ili wale ambao tutawapima joto la mwili ikaonekana kwamba joto lao la mwili liko juu, wataletwa kwanza hapa kupumzishwa ili waendelee kupimwa, na hatimaye ikigundulika kwamba joto la mwili ni la kawaida, labda ana malaria au kitu kingine, ataruhusiwa. Lakini kuna kikohozi, kuna kubanwa na mafua makali, kuna kubanwa na mapafu, kwa sababu ugonjwa unaenda mpaka kwenye mapafu na unaua haraka sana. Kwa hiyo sasa tuwaambie wananchi wetu wajihadhari. Kila mtu nyumbani kwake anawe mara kwa mara na maji yanayotiririka. Maji yanayotiririka sio maji ya mto peke yake. Hata yale unayochota kwenye bakuli unamnawisha mwenzako, umnawishe kwa maji ya kumimina. Sio unaweka bakuli kila mtu ananawa kwenye maji hayo hayo. Hiyo haitakiwi. Tumieni sabuni ya kawaida. Wataalamu wana sabuni zao zingine za dawa zinaitwa sanitizer, sijui vitu gani. Lakini hizo hata kuzinunua hamtaweza. Tumieni sabuni za kawaida. Unanawa vizuri kabisa. Unaepuka kushikashika uso wako, pua, mdomo, macho, kwa sababu inawezekana ukawa umegusana na mtu ambaye ameambukizwa akakuambukiza na wewe ukianza kujigusa maeneo ya pua tayari umeshajiambukiza. Lakini tusalimiane kimjini mjini kama wazungu hivi, hakuna kushikana mikono. Lakini pia tusikumbatiane, tusibusiane. Hata kama tunapendana, mwambie tu mwenzako nakupenda sana, lakini usimbusu, kwa sababu hujui kama yuko salama. Tahadhari zingine, tusiwe na wasiwasi wala tusiwe na hofu. Hili ni gonjwa ambalo wakikuwahi wakakupima na ukaonekana, wanaweza wakakutibu na ukapona, lakini haina dawa wala chanjo. Wanachotibu ni dalili. Kama una mafua wanakupa dawa mafua, kikohozi wanakupa dawa kikohozi. Ndicho ambacho kinafanyika mpaka sasa.
Songea